Yetu ni kwamba sote tuwe salama, si vinginevyo. Kwa hiyo matendo yote ambayo tunaona kwamba yanaweza kaa madhara kwa abiria, kwako wewe, tunaangalia usalama wetu kwanza. Haya mengine ndio yanafuata baadaye. Tusishabikie mwendo kasi, si ndio? Wewe umeshafunga? Hebu nione. Sasa wewe mabegi yamekuzidi. Na mabegi haya jamani, tu ndaweka kule kwenye manani huko. Mabuti, mng'ang'ania mabegi mmeweka nini? Unaona dada hajafunga atakuwa ananiambia mimi. Yeye anaacha maisha yake rehani kwa kunidanganya amefunga alafu akaziriba na begi. Unajua kuna abiria wengine ni wakorofi tu kikawaida. Yao ukimwambia kitu yeye anamapuuza tu, anaona kawaida, kawaida. Tusifanye kila kitu kawaida. Sauti ya Mungu inazungumza hapa sasa. Haleluya. Sikieni sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Na nabadilisha sasa. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nibadilike, niseme haya. Wewe nakupa maarifa, unataka kuangamia kukosa maarifa. Why? Watu tunazungumza, watu hawataki kusikia. Sasa tufanyeje? Jamani? Ukilegea una adjust hapa. Nitajua adjust. Unasikia madam? Unaona? Anaeleza kwa sababu usiangamie kwa kukosa nini maana? Maarifa ndio haya. Huwezi kujua kila kitu kwa sababu hivi vitu vya kisasa. Lazima uulize na uulizaye anataka kujua. Si ndio? Sasa ukikaa kimya nani atajua una shida gani? Lakini wewe umeuliza. Wewe polisi ni rafiki yako. Wewe unaogopa nini? Wewe unachoogopa nini? Umeona? Mambo safi hapo. Uli mfano kabisa. Ulio unaweza kaadjust kaenda vizuri. Ili wote tuwe nini? Salama. Lakini unanyamaza, mtu anakuambia fanya hivi, fanya hivi, hutaki. Hata walimu walipata shida sana kwa kufundisha watu. Kuna mwingine alikuwa mwepesi wa kupokea na kufanya kile alichofundisha mwalimu, lakini kuna mwingine mpaka kazie mara tatu mara nne ndio anasikia. Lakini abiria nao wako wengi ambao hawana usikivu, wana mapuuza, wanaelezwa hawasikii, hawataki kupokea. Dereva unaona anaenda mwendo mkali, paza sauti yako, mwambie dereva punguza mwendo. Ukiona hataki kufanya hivyo, piga simu. Chukueni na niwape namba ya simu. Zingine zimebandikwa huko.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.